Leo tunaendelea na fasahatul kalima, kwa maana ufasaha wa neno. Tuliona katika ufasaha wa neno tukasema imegawanyika katika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza kuna shadidu thiqali, kwa maana neno kuwa zito sana, na sehemu ya pili tukaona kuna khafife, kwa maana neno kuwa jepesi sana. Huyu Mruul Qaisi ni nani? Tena Ibn Hajar, lakini yeye alikuwa nani? Shairun jahiliyun, alikuwa ni mshairi katika zama za ujinga. Alikuwa ni mmoja katika washairi maarufu sana wa Kiarabu. Baba yake alikuwa ni mfalme katika miji ya Asad na miji ya Ghatfan. Huyu bwana alianza kuzisema shairi zake, wa huwa ghulamun, hali ya kuwa bado ni kijana mdogo tu. Sasa huyu Mruul Qaisi alisema nini? Ghadairun mustashziratun ila alula tadhillu aluqasa fi muthanna wa mursali. Kwa hiyo hapa tulikuwa tunamtazama kwanza nani? Bwana mkubwa huyu ambaye anaitwa nani? Mruul Qaisi. Kisha baada ya hapa biidhnillah, darasa letu linalokuja, ambapo hii ni sehemu ya kwanza tulikuwa tunatazama tanafurul huruf, herufi zinavyopandana. Kama huyu Mruul Qaisi ameleta shairi, ndani ya shairi yake kuna neno ambalo balagha inasema sio neno fasaha. Sehemu ya pili ni gharabatul istimal, yani ugeni wa matumizi ya neno. Kitabu tunachosoma ni hiki kinachoitwa Jawahirul Balagha cha bwana mkubwa As-Sayyid Ahmad Al-Hashimi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah. Naam, ndugu zangu, kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala, na hii inakwenda kwa wale ambao ni vipenzi vyetu. Ndugu zangu, masiku kadhaa haya mmekuwa mkituona tukisuasua katika darsa zetu za aina mbalimbali, ni kwa sababu kamera yetu ina matatizo, kwa maana imekufa, na insha Allah tunahitaji sapoti yetu, ewe ndugu yangu, ili tupate kamera nyingine. Sasa hivi tumekuwa ni watu ambao tunatumia kamera za kukodi. Sasa hii inatukosti sana, tunashindwa kufanya shughuli zetu katika utaratibu uliokuwa bora. Hii ni 7D. Kwa hiyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala, enyi ndugu zetu ambao bila shaka ni vipenzi vyetu, mnapenda sana darsa zetu, lakini kadhalika yale ambayo yanafanyika katika chaneli yetu kwenu ni mambo yaliyokuwa bora kabisa. Tunakuomba wekeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala katika yaliyo mazuri, ili tuweze kupata kamera mfano wa hii au mfano wa hizi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sasa tumekuwa tukitumia kamera za kukodi kwa sababu kamera yetu imekufa katika mazingira kama haya, na bila shaka Al-Imamu Shafi'i anasema annasu linnasi madama alwafa'u bihim, ya kwamba mtu hujulikana kama ni mtu kweli pale ambapo anapokuwa ni sehemu ya kusimama imara kuhakikisha wale ambao wenye matatizo ya aina mbalimbali, yeye anakuwa ni sababu ya kutatua matatizo ya watu. Lakini mbele akasema wa akramu nnasi ma baina alwara rajulun tuqda ala yadihi linnasi hajatun, na mtu aliyo bora zaidi katika wale ambao wanaoishi katika dunia na ardhi hii ni yule ambaye kupitia mikono yake basi matatizo ya watu yanakwenda kuondoka, lakini kupitia mikono yake kheri nyingi zinakwenda kuwafika watu biidhnillah. Ewe ndugu yangu ambaye ni kipenzi chetu, tunahitaji kamera, Lakini kadhalika tunahitaji stendi za kamera, lakini kadhalika tunahitaji laptop, lakini pamoja na desktop, maiki za aina mbalimbali na kila kile ambacho kinachohitajika uwepo wake katika studio. Studio zetu ziwe za kisasa zaidi. Hivyo mkiona tunasuasua katika darsa zetu zinakosekana kwa wakati, ni kwa sababu kamera yetu imeharibika na sasa tunahitaji tupate kamera nyingine biidhnillah. Wewe unaweza biidhnillah subhanahu wa ta'ala, unaweza kutunulia kamera, tununulie kamera utuletee. La huwezi, basi namba zetu ziko hapo chini, kwa chochote kile ambacho tunachojaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala tukusanye ili tuweze kupata kamera, laptop, desktop, mataa haya na mfano hayo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Shime alaikum. Naamini kabisa kuna watu litawagusa moja kwa moja katika mioyo yao na watasema sio baadaye wala kesho, ninalifanya sasa kwa sababu naweka katika akaunti ya mema yangu ya akhera biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ndugu zangu, kama ilivyo ada na kawaida, leo ni siku nyingine tena tunaendelea katika darsa zetu na hasa katika fani za aina mbalimbali. Lakini leo tunaendelea katika fani ya balagha, lakini atambulike haya ni matunda kutoka katika chuo cha Ghazal Muslim School, chuo ambacho kilichoasisiwa mnamo mwaka 1943 katika mji wa Kigoma Ujiji, maeneo ya Kabondo, lakini kikiwa chini ya uasis kutoka kwa Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Umar Himidi Mkunda. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie makaburi yao yawe ni viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi.
Allahumma amin.
Lakini kadhalika tukiwa chini ya silsila na taaluma kutoka kwa Sheikh Mustafa bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Dabbasi bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe, tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala awape umri mrefu kabisa wenye kheri, salama, amani na mafanikio, kwa kuwa wao wametufunza sisi haya, nasi tunakumegea kidogo katika yale ambayo tumeyasoma kutoka kwa mashekh zetu. Ndugu zangu, leo tunaendelea na fasahatul kalima, kwa maana ufasaha wa neno biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Katika darsa iliyopita tuliona katika ufasaha wa neno tukasema imegawanyika katika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza kuna shadidu thiqali, kwa maana neno kuwa zito sana, na sehemu ya pili tukaona kuna khafife, kwa maana neno kuwa jepesi sana. Tunakwenda sawa? Kwa hiyo tunasema wa khafifu kanaknakati li sauti dhafadi'i, na tunasema na neno kuwa jepesi sana kama neno linalotambulika annaqnaqa. Annaqnaqa, hilo neno linatumika lisauti dhafadi'i, kwa sauti ya vyura. Vyura wakiwa wanalia ndio inaitwa naqnaqa, yunaqniqu naqnaqatan wa niqnaqa, kama shaqshaqa yushakshiqu shaqshaqatan wa shiqshaqa, mlio wa kuku. Shaqshaqa ni mlio wa kuku, sawa. Lakini kadhalika wanuqahi, wanuqahi, nuqahi lilmai ladhbi, kwa maji safi, maji matamu, asafi yaliyo masafi. Pia haya maneno siyo maneno fasaha kwa mujibu wa watu wa balagha. Kwa sababu gani? Ni khafife, sawa. Wanahau, na neno likija mustashziratun, Sawa, bimaana murtafiatun, kwa maana sehemu iliyonyanyuka au kilichonyanyuka. Min qauli Mri'il Qais, na hii inatokana na kauli ya mtu mmoja anaitwa Mru'e Alqaisi. Huyu bwana mkubwa yeye ndo alisema hivyo. Kwanza tumjue Mru'ul Qaisi ni nani? Sawa, tunasema huyu wa huwa Mru'ul Qais. Sawa, huyu Mru'ul Qaisi ni nani? Tena Ibn Hajar anaitwa huwa Mru'ul Qais, anaitwa Mru'ul Qais Ibn Hajari Ibn al-Harith al-Kindi. Sawa, maana yake ni Mru'ul Qais Ibn Hajar Ibn al-Harith al-Kindi. Tunakwenda sawa, ndio jina lake huyu bwana mkubwa. Lakini yeye alikuwa nani? Shairun jahiliyun, alikuwa ni mshairi katika zama za ujinga. Ukisema zama za ujinga, maana yake ni zile zama kabla ya kuja dini tukufu ya Kiislamu. Watu wanaabudia wanavyovijua wao wenyewe katika mazingira, zinaitwa zama za ujinga katika mazingira kama hayo. Tunakwenda sawa? Lakini alikuwa ni nani? Ashharu shuarai al-arab ala al-itlaq. Mru'ul Qaisi alikuwa ni mmoja katika washairi maarufu sana wa Kiarabu. Alikuwa ni mmoja katika washairi maarufu sana wa Kiarabu. Yaani ukitafuta wale washairi bora 10 bora, Mru'ul Qaisi huwezi kumkosa katika mjumuiko huo. Tunakwenda sawa? Tunakwenda vizuri katika mazingira kama hayo. Lakini alikuwa yamaniyul asli, asili yake ni Yemen. Bwana mkubwa Mru'ul Qais asili yake ni wapi? Yemen huko, sawa. Mauliduhu binajdi, lakini kuzaliwa kwake kazaliwa Najdi, sawa. Lakini kadhalika kana abuhu malaku Asadin wa Ghatfan, baba yake alikuwa ni mfalme katika miji ya Asad na miji ya Ghatfan, ndio alikuwa mfalme katika miji hiyo. Baba yake na nani? Na Mru'ul Qais. Tunakwenda sawa. Wa ummuhu, na mama yake ukhtul Muhalhali au Muhalhili, ni dada wa mtu mmoja alikuwa anaitwa Muhalhili, naye ashair, naye ni mshairi vile vile. Ndio watu wa balagha wana maneno wanasema, man shabba ala shay'in shakha alaihi, mwenye kukulia katika jambo atazeekea hilo. Leo tunaona pia kuna watu hapo katika utaratibu kama huu, baba msanii mwimba mziki, mama mwimba mziki, mtoto mwimba mziki, mjukuu mwimba mziki, basi ili mradi al-urqu dassasu, yani tabia inaambukiza. Tunakwenda sawa katika mazingira, na ndio maana panahitaji utazame mtu gani mwenye tabia gani ambao wewe unafaa kwenda naye. Leo angalia mtu ambaye baba ni msanii, alafu akaja mama Khadija Kopa huyo, alafu akaja watoto wake wale kina nani wale waliokufa wale, Omari Kopa sijui, alafu leo yupo nani? Zuchu. Al-urqu dasasi, tabia zinaambukiza. Unaona, na wala haoni kama kuna maajabu au ni kitu kibaya kwake, sawa. Kwa sababu gani? Ndio utaratibu wake. Man shabba ala shay'in shakha alayhi, mwenye kukulia katika jambo atazeekea hapo. Hii ni hatari sana. Mungu atunusuru na atulinde. Sasa huyu mama yake alikuwa ni nani? Yaani alikuwa ni dada wa mtu anaitwa Muhalhali au Muhalhili ashair, naye pia alikuwa ni nani? Mshairi. Kwa nini mtoto asiwe naye asifate katika hali ya namna hiyo? Tunakwenda sawa? Tena qala shi'r, huyu bwana alianza kuzisema shairi zake, wa huwa ghulamun, hali ya kuwa bado ni kijana mdogo tu, kijana mdogo, lakini akawa mshairi, mtu wa hip hop, hip hop, yo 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 na mfano wa hayo, ni hatari sana eh? Lakini wajala, na alikuwa yashib, anakulia katika fani hiyo ya mashairi, wayalhu, na anafanya lahu, sawa. Lahu maanake starehe, sawa sawa, alikuwa anafanya. Wayuashiru saalika alarab, na alikuwa akichanganyika na watoto wa uswahilini wa Kiarabu, yani uswahili, watoto wale wa uswahilini Kule wa Kiarabu ndio ilikuwa makundi yake. Tunaelewa, ukisema Uswahilini unaelewa. Ni wale watoto wasio na malezi, wapo wapo tu, wanajifanya wasela sana, ni Uswahilini tu, hakunaga vitu vya staili za namna hiyo. Ukimwona mtu msela sana, basi jua kabisa Mswahili ni mtu wa Uswahilini huyo. Hamna lolote hapo la maana. Angekuwa na kazi za kufanya singeleta usela wa ovyo ovyo. Tunakwenda sawa. Kwa hiyo wayuashiru saalika alarab, alikuwa anaambatana sana na watoto wa Uswahilini wa Kiarabu. Tunakwenda sawa. Fabalagha dhalika abahu, habari za Mruul Qaisi kuwa na vitoto vya Uswahilini ikamfikia nani? Baba yake. Fanahahu an siratihi, baba yake akamkataza, staki tabia hii, tabia staki, akamkataza. Falam yantahi, hakuacha. Mruul Qaisi akaendelea na fani yake, sawa. Faabadahu ila Hadramut mautini abihi, baba yake akaona la kufanya ni kumuhamisha, amtenge mbali na hao watoto wa Uswahilini, akampeleka katika mji wa Hadhramaut, sawa. Hadhramut ambao unapatikana Yemen, sawa. Mautini abihi, ambao ndio sehemu alipozaliwa baba yake, katika mazingira kama kizazi cha Najidi kina hatari. Lakini wa ashiratihi, na ndipo mahala pa familia yake. Wa huwa fi nahwi al-20 min umrihi, naye wakati wanafanya vita yote hii umri wake ulikuwa ni miaka 20 tu. Tunakwenda sawa? Huyo ndo nani? Mruul Qaisi. Tunakwenda sawa? Ambao ni mshairi huyu katika hali za namna hiyo. Sasa huyu Mruul Qaisi alisema nini? Yasfu shi'ra, yasfu sha'ra ibnati ammihi, anasifia nywele za mtoto wa ammi yake. Anasifia, anasema ghadairun mustashziratun ila alula tadhillu aluqasa fi muthanna wa mursali. Huyo ndo mwamba sasa, anatongoza mwanaume huyo, sawa. Anapiga mistari ili mtoto wa kike akae kwenye 18. Na tunasikiliza sana haya manyimbo ya wahuni haya yako hivyo, yaani mtu anaimba vya ajabu ajabu kabisa, hatari kabisa. Dunia inatisha, ujue dunia inatisha. Yaani mtu anakuambia kabisa katika upuuzi wake ya kwamba anaona kwamba muda ni mfupi wa yeye kuishi, bora enjoy. Angalia akili ya mtu huyu, sio bora afanye ibada kwa sababu kaamini kabisa na akajua kwamba muda ni nini, ni mfupi, bora afanye ibada, anakuambia bora enjoy. Subhanallah. Hii ni alafu mtoto wa Kiislamu ujue yule na madrasa akapita na anajua anachokifanya, anajua kabisa anafanya ni kitu gani. Hii ni hatari sana. Sasa ndio Mruul Qais, majambo yanakwenda katika mfumo yeye anatongoza, anasifia nywele za binti wa ammi yake, anasema ghadairuhu, sawa, mustashziratu ila alula tadhillu aluqasa fi muthanna wa mursalin. Nini maana tukisema alghadairu katika lugha tunasema adhafairu, maksudio yake anakusudia nini? Ule msuko wa zile nywele, namna ulivyofumwa, ulivyosukwa vizuri. Wadhamir, na idhamiri ghadairuhu, hu ambayo ni dhamir, yarjiu ila far'i qablahu, inarejea katika far'i iliyokuwa kabla yake. Kabla yake ni nani? Ni huyu ibnatu ammi, kwa maana mtoto au binti wa ammi yake, ndio anamsifia katika mazingira. Kwa hiyo ghadair maana yake ni dhafair, yani msuko ile ya nywele, namna alivyosukwa katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa? Lakini kadhalika al-istishzarun, neno ile al-istishzarun maana yake mustashziratun, al-irtifa ni kule kunyanyuka kwa zile nywele, sawa. Yani nywele zimesukwa lakini zimepanda juu katika kichwa, katika mazingira kama hayo, ndio anazisifia zile nywele ili aweze kumchukua. Maana na wanawake wako hivyo shekhe, ukimsifia umeenda naye. Hii ndio hatari waliokuwa nayo. Lakini al-uqas ni jamu aqisa. Al-uqasa ni jamu ya aqisatun. Tunakwenda sawa?
Wa hiya alkhasla min ash-sha'r, naye ni yale mabutu yale ya nywele, mabutu ya nini? Ya nywele yale ndio inaitwa al-ukasa, yale mabutu mabutu ya nywele yale. Tunakwenda sawa? Lakini kadhalika walmuthanna, muthanna ni nini? Kwa maana asharu lmaftul ni zile nywele zilizofungwa vizuri, yani nywele mabutu mabutu zimesukwa na zikafungwa vizuri, sawa. Walmursal, na nywele zilizoachiwa baada ya kufungwa zikaachiwa sasa zisambae katika mgongo na maeneo ya mabegani katika mazingira, ndio mursal hizo. Unakwenda sawa? Na hii inakuwa ni dhidi ya nini? Ya maftulu katika hali ya namna hiyo. Ai, maana halisi ya shairi hili alikusudia nini? Ibnata ammihi, akimwelezea binti ya baba ya ammi yake, likuthrati sha'riha, kutokana na wingi wa nywele zake. Ba'dhuhu marfu'un, baadhi ya nywele zimesukwa zikaenda juu. Wa ba'dhuhu muthan, na baadhi ya nywele zimetengenezwa mara mbili mbili, zimejigawa mara mbili. Wa ba'dhuhu mursal, na baadhi yake zimeachiwa kabisa zikashuka. Lakini wa ba'dhuhu maqusun malwiyun, lakini na baadhi yake zimewekwa vizuri na zikaachwa katika utaratibu ambao ulikuwa sawa sawa. Kwa hiyo anasifia uzuri wa nywele za binti wa ammi yake ili aingie kingi, yeye afanye majambo yake katika mazingira kama haya. Hatari sana, na mwanamke ndio yuko hivyo. Shekhe ukimsifia kaondoka. Sio wote, lakini walio wengi, 90% kama sio 95% ni hivyo. Yaani hatari sana. Mwenyezi Mungu atufanyie sahali. Kwa hiyo hapa tulikuwa tunamtazama kwanza nani? Bwana mkubwa huyu ambaye anaitwa nani? Mruul Qaisi. Tulikuwa tunajaribu kwanza kumtazama, kisha baada ya hapa biidhnillah, darasa letu linalokuja tutakwenda kuendelea sehemu ya tatu, ya pili sasa, ambapo hii ni sehemu ya kwanza tulikuwa tunatazama tanafurul huruf, herufi zinavyopandana. Kama huyu Mruul Qaisi ameleta shairi, ndani ya shairi yake kuna neno ambalo balagha inasema sio neno fasaha. Tunakwenda sawa? Tunakwenda vizuri? Inshallah. Kwa hiyo baada ya hapo tutakuja katika sehemu ya pili ambayo ni nini? Sehemu ya pili ni gharabatul istimal, yani ugeni wa matumizi ya neno. Kisha baada ya hapo tutakwenda sehemu ya tatu ambayo ni nini? Mukhalafatul qiyasi, yani neno ambalo limepingana na vipimo vya kisarfa. Na la nne tutakwenda tumalizie nini? Alkarahatu fi sam'i, neno ambalo linachukiza kulisikia. Sawa? Kwa inshallah Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Ndugu zangu, kitabu tunachosoma ni hiki kinachoitwa Jawahirul Balagha cha bwana mkubwa As-Sayyid Ahmad Al-Hashimi. Kwa hiyo wazee wa PDF kitafute katika PDF zako huko utakipata, au nenda madukani, vinapatikana kwa wingi kabisa. Na mwisho niseme ya Rabbi, na kuomba warehemu wazazi wetu pamoja na mashekh zetu, kwa kuwa wao ndio chachu ya sisi kuyajua haya kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal Alamin. Ya Rabbi, ikiwa haya tunayafanya Mola wetu tunapata thawabu. Ya Rabbi Mola wetu tunakuomba thawabu zetu wapelekee wazazi wetu pamoja na mashekh zetu, kwa kuwa wao ndio chachu ya sisi kuyajua haya kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal Alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah. Naam, ndugu zangu, kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala, na hii inakwenda kwa wale ambao ni vipenzi vyetu. Ndugu zangu, masiku kadhaa haya mmekuwa mkituona tukisuasua katika darsa zetu za aina mbalimbali, ni kwa sababu kamera yetu ina matatizo, kwa maana imekufa, na insha Allah tunahitaji sapoti yetu, ewe ndugu yangu, ili tupate kamera nyingine Sasa hivi tumekuwa ni watu ambao tunatumia kamera za kukodi. Sasa hii inatukosti sana, tunashindwa kufanya shughuli zetu katika utaratibu uliokuwa bora. Hii ni 7D. Kwa hiyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala, enyi ndugu zetu ambao bila shaka ni vipenzi vyetu, mnapenda sana darsa zetu, lakini kadhalika yale ambayo yanayofanyika katika chaneli yetu kwenu ni mambo yaliyokuwa bora kabisa. Tunakuomba wekeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala katika yaliyo mazuri, ili tuweze kupata kamera mfano wa hii au mfano wa hizi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sasa tumekuwa tukitumia kamera za kukodi kwa sababu kamera yetu imekufa katika mazingira kama haya, na bila shaka Al-Imamu Shafi'i anasema annasu linnasi madama alwafau bihim, ya kwamba mtu hujulikana kama ni mtu kweli pale ambapo anapokuwa ni sehemu ya kusimama imara kuhakikisha wale ambao wenye matatizo ya aina mbalimbali, yeye anakuwa ni sababu ya kutatua matatizo ya watu. Lakini mbele akasema wa akramu nnasi ma baina alwara rajulun tuqda ala yadihi linnasi hajatun, na mtu aliyo bora zaidi katika wale ambao wanaoishi katika dunia na ardhi hii ni yule ambaye kupitia mikono yake basi matatizo ya watu yanakwenda kuondoka, lakini kupitia mikono yake kheri nyingi zinakwenda kuwafika watu biidhnillah. Ewe ndugu yangu ambaye ni kipenzi chetu, tunahitaji kamera, lakini kadhalika tunahitaji stendi za kamera, lakini kadhalika tunahitaji laptop, lakini pamoja na desktop, maiki za aina mbalimbali na kila kile ambacho kinachohitajika uwepo wake katika studio. Studio zetu ziwe za kisasa zaidi. Hivyo mkiona tunasuasua katika darsa zetu zinakosekana kwa wakati, ni kwa sababu kamera yetu imeharibika, na sasa tunahitaji tupate kamera nyingine biidhnillah. Wewe unaweza biidhnillah subhanahu wa ta'ala, unaweza kutunulia kamera, tununulie kamera utuletee. La huwezi, basi namba zetu ziko hapo chini, kwa chochote kile ambacho tunachojaaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala tukusanye ili tuweze kupata kamera, laptop, desktop, mataa haya na mfano hayo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Shime alaikum. Naamini kabisa kuna watu litawagusa moja kwa moja katika mioyo yao na watasema sio baadaye wala kesho, ninalifanya sasa kwa sababu naweka katika akaunti ya mema yangu ya akhera biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.